Sio leo, toka zamani, mnyama kugawa utamu jambo la kawaida. Sio leo, toka zamani, mnyama kugawa utamu jambo la kawaida. Napenda sana kuona Simba akiwa anagawa utamu. Napenda sana kuona Simba akiwa anapelekewa moto. Basi sisi wanayanga ni burudani burunenga. Hicho ambacho mnapitia wana Simba, sisi kwetu Yanga ni furaha. Kwa hiyo wana Simba tunawaombea muendelee kupitia mateso hayo hayo. Wapenzi watazamaji, jana tulicheza sisi Yanga na tukapata sare. Mikia nyuma walitucheka, mikia nyuma walituzodoa, mikia nyuma walitucheka tulipotoka sare na Al Ahly. Tulisema hivi, msitukane mamba kabla hamjavuka mto. Sasa leo kulikuwa na mechi kati ya mikia nyuma Simba na Esperance de Tunis. Mechi ilianza papatu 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 pale kwa Mkapa. Mikia nyuma akapata kigoli cha kwanza. Wakaanza kutujambia jambia sisi,
Sisi Simba tuna shepu kubwa, sisi Simba tunajua kucheza mpira.
Vikapata goli la pili. Half time vinaenda kwenye mapumziko, vinaongoza goli mbili. Kama kawaida, mwanamke mgumba akipata mimba basi mate anatema mji mzima. Ndo kitu ambacho kilikuwa kimemtokea Simba leo. Alipopata goli mbili alikuwa ananyamba nyamba tu leo Simba.
Nimepata goli mbili, nishakuwa na pointi 3.
Sisi wanayanga tukasema hivi, this is the first half. Lakini kuna kipindi cha pili, mpira dakika 90, vimikia nyuma vikaanza kunyamba nyamba.
Sisi Simba mtu kwa Mkapa hatoki.
Kipindi cha pili sasa wale mabwana Esperance de Tunis wakaanza kucheza ule mpira wao, unatoa utoi wewe Simba. Pa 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 pa. Sijui nani alifanyiwa sabu, alivyofanyiwa sabu pa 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 akachoma. Alivyochoma mchezaji wa Esperance de Tunis akaenda akaweka kunyavu. Ikawa 2-1. Yaani yule mchezaji wa Esperance de Tunis alimchambua yule kipa wao, na alivyomchambua akaenda kuweka kunyavu. Ilikuwa dakika ya 60 na kitu hivi. Kwa namna ambavyo nilivyokuwa nawaona Esperance de Tunis, namna ambavyo walikuwa wanacheza mpira, nikasema hawa wanacheza kama Yanga, wanapiga mipasi mingi, mara wa bonge moja la goli, lile goli halijawahi kufungwa. Ikawa 2-2. Mikia nyuma 2, Esperance de Tunis 2. Mikia nyuma wakabaki wametoa macho kama mjusi amebanwa na mlango, wako tu hivi. Walipochomekwa kigoli cha pili, yani wapo kwa Mkapa wamechomolewa goli 2 na chupu chupu wawekwe chuma cha tatu. Toka mashindano yanaanza haya kwa Mkapa pale, mikia nyuma ndo walikuwa wanagawa utamu. Waligawa utamu kwa Petro de Luanda. Hadi leo wana pointi moja kwenye kundi lao, na pointi moja yenyewe inatakiwa washukuru sana, wachinje hadi ng'ombe. Kwa sababu pointi moja leo wenyewe walikuwa wanaikosa. Kwa hiyo dakika 90 zimekwisha. Mikia nyuma 2, Esperance de Tunis tuseme tu 3, kwa sababu wamekosa penati dakika. Yani ningekuwa mimi ndo, yani Esperance de Tunis nilikuwa nawaomba ile penati hata mngenipa mimi nije nipige. Ile penati mngenipa mimi nije nipige. Kwa namna ambavyo siwapendi Simba, ile penati nisingekosa. Ile nisingekosa Esperance de Tunis, mngenipa nipige mimi ile penati bwana. Kwa nini Esperance de Tunis unakosa penati dakika za jioni, penati za kumshenyenta mai wetu Simbilisi awe na pointi 0? Nililia sana, kwa nini Esperance de Tunis mnakosa penati dakika ya mwisho? Lakini mmenifurahisha.
Mmenifurahisha vibaya mno na nimefurahi kwa kitu ambacho mmekifanya. Wachezaji wote wa Esperance de Tunis popote mlipo, agizeni soda, mimi au GSM au Mzee Mpili atakuja kulipa. Alafu wachezaji wa Simba na mashabiki wa Simba wote wapigwe fimbo 100. Sio leo, toka zamani mnyama kugawa utamu jambo la kawaida. Mimi nilitaka kushangaa ni huyu huyu Simba mgawa utamu ninayemjua mimi amfunge Esperance de Tunis. Ni huyu huyu mkia nyuma ambaye anagawa utamu kila kukicha amfunge Esperance de Tunis au apate alama 3. Yaani mpaka saizi mikia nyuma dakika 90 zilivyoisha tu wameanza kumpiga Mangungu wa watu. Nilisema Simba kumrudisha Chama ni kumuongezea lawama Mangungu. Saizi Mangungu mechi imeisha, wanaanza kumpiga Mangungu. Mangungu amewakosea nini? Mangungu amewakosea nini? Wakati juzi tu nyinyi Simba mlikuwa mnaimba Mangungu apepewe, Mangungu apepewe, Mangungu apepewe. Mbona leo mnampiga? Si muendelee kumpepea. Kwa nini mnamuonea mzee wa watu Mangungu? Mtu wa watu hana kosa, yule ni mtu wa maana kabisa Mangungu. Mangungu mitano tena. Wana Simba juzi tu mlikuwa mnaimba Mangungu apepewe. Kwa nini leo Mangungu mnampiga? Mikia nyuma mna shida gani nyinyi mikia nyuma? Mangungu aliwapeleka mpaka fainali shirikisho. Mangungu amesababisha mmewekwa na Yanga mara 6 mfululizo. Kwa nini mnampiga Mangungu nyinyi? Hii, nimelia sana. Kwa hiyo mnataka Mangungu aingie mle ndani acheze. Mangungu amewaletea Chama na wachezaji wazuri. Kwa hiyo pale Simba ikifanya vizuri ni yenu, ikifanya vibaya ni ya Mangungu. Ndo hapo nitaamini ya kwamba mashabiki wa Simba wote akili zimehamia kwenye mikia nyuma. Jamani, mimi napenda, yani kusema ukweli kutoka ndani ya moyo wangu, mimi napenda kuona hawa Simba wanateseka. Hivi vitoto visimba hivi vinajiona ni vikubwa katika soka la Afrika, lakini Simba ni hamna kitu. Simba ni hamna kitu, anajiona ni mkubwa. Yani wao Simba wanajiona Simba, ila sisi Yanga tunamuona paka. Unajiona Simba, kumbe sisi tunakuona panya. Yani Simba nyinyi ni yani, mimi yani napenda tu Simba wapelekewe moto, wagawe utamu, washenyentwe, wafungwe, wafungwe. Yani napenda Simba wafungwe, wafungwe, washuke daraja, wafungwe, wafungwe, wapotelee ligi daraja la mkoa huko ndani ndani, Shakahola huko. Yani Simba wafungwe mpaka wapotee huko. Yani hivi mnajua mimi siwapendi Simba. I don't like Simba. Kwa sababu hivi visimba vinajiona ni vikubwa, wakati wakubwa wa soka la Tanzania ni sisi Yanga. Hakuna timu nyingine kubwa hapa Tanzania kama sisi Yanga. Kwa hiyo nyinyi Simba inatakiwa mtuheshimu sisi Yanga. Wakati makundi ya CAF Champions League yanaanza, mlikuwa mnajamba jamba, mnasema oh, nyinyi Yanga kwenye kundi lenu hamtopata hata pointi moja. Saa hizi tuna pointi 5. Nyinyi mna pointi 0. Namshukuru Mungu, eti pointi 0, mna pointi 1. Namshukuru Mungu hiyo pointi 1. Mlikuwa hamna pointi mechi zote 4. Na bado saa hizi mna mechi hizo 2. Mnaenda kule mnashenyentwa na mkirudi hapa mnagawa utamu. Mtakuwa nyinyi wagawa utamu Pro Max. Ngoja kwanza tupate kanyimbo kutoka kwa wadhamini wapenzi watazamaji. Sio leo toka, ngoja ngoja. Mangungu apepewe. Mangungu apepewe. Basi mishabiki ya Simba hapo inaumia, inateseka. Nyinyi mashabiki wa Simba inatakiwa mjue ya kwamba mpira una matokeo matatu. Kuna siku utashinda, kuna siku utashindiliwa, kuna siku utashona kijora. Uzuri sisi mashabiki wa Yanga tunajua mpira. Just imagine yesterday tumetoka sare, tumepiga makofi kwa wachezaji wetu, tumesema asante Mungu kwa pointi 1, tunajipanga na mechi ijayo. Lakini nyinyi mikia nyuma, sisi jana Yanga tumetoka sare, mkaanza kunyamba nyamba kama nyinyi ndio mnacheza na sisi. Sisi Yanga tunacheza na wakubwa wa soka la Afrika, Al Ahly, FAR Rabat, JS Kabylie. Kundi letu ni kundi la kifo.
Nyinyi mmepangwa nao hawa washamba washamba, afu mnagawa utamu. Just imagine Simba kwenye kundi lake amepangwa na vibonde vibonde kibao, alafu anagawa utamu. Sisi kwa mfano Simba angepangwa kwenye hili kundi ambalo tuko sisi Yanga, Simba asingeshinda hata mechi moja, zote angeshenyentwa nje ndani. Wewe, sisi Yanga tuna timu, tuna wachezaji wanaopambana, wanaofanya vizuri. Jamani, nimeongea vya kutosha, ngoja kwanza nicheze kama muziki. Hey, eti Yanga kuvano we waiyo waiyo dube dube, Simba wana pointi moja na yenyewe ya mchongo. Wagawa utamu mambo.